Zapata mtu msikilizaji anakuuliza are you ready? Kiswahili chake uko tayari kutokueleweka. Acha niongeze hiyo. Are you ready? Uko tayari kutokueleweka? Uko tayari kutokueleweka? Kwa sababu kuna wakati ambapo hautaeleweka, watu hatakuelewa. Kuna kipindi ambacho msikilizaji, pote pale ulipo, hautaeleweka. Na ndio maana kuuliza uko tayari kutokueleweka? Are you ready? Uko tayari? Kwenye bao la asubuhi huwezi kuwa mtu wa utofauti kama unaogopa kuwa tofauti. You will never mount to be someone of extraordinary kama una uoga wa kuwa tofauti. Hawezi stand out kwa umati iwapo unaogopa kutokueleweka. Na mara utakapoonyesha kuwa una kitu au mbinu ya utofauti, wanaanza kukugeuza kuwa adui. Ile siku utatoa tu maono yako namna hii kwa watu, hapo ndio watakunja nyoyo yao na watakuwa ni kama wamekula ndimu. Kuharibu zaidi wakati ambapo utaanza kuyaishi hayo maono. Na mara utakapoonyesha kuwa una kitu au mbinu ya utofauti ndani yako, wataanza kukugeuza kuwa adui. Umeshawahi kusikia msemo wa Kiswahili unaosema kifo cha wengi ni harusi? Umewahi sikia watu wanasema kifo cha wengi ni harusi? Kuna wengi sana wanauamini na wanaishi msemo huu. Wanaishi msemo huu, si tuko wengi. Watu ambao tumefukuzwa kazi si ni wengi. Watu wenye hawana ajira si ni wengi, tuko wengi. Watu wenye hawajaoa si tuko wengi. Watu wenye hawajaolewa si tuko wengi, tuko wengi. Watu wenye mifano ni mingi. Kwa sababu hiyo huwa wanatamani kama wao wanapata shida basi kila mtu apate shida. Hapana. Wewe umepata shida ni wewe, umeshuka kwenye stage yako. Kuna watu ambao watapambana hata katikati ya janga. Kama wao hawana furaha basi kila mtu asifurahi. Wewe hujafurahi, sasa usababishe kila mtu asifurahi. Kama wao wameshindwa kitu basi kila mtu ashindwe. It doesn't work like that. Wewe ukishindwa, wacha na sisi wenye tunataka kushinda tushinde. Wewe umeshindwa. Usituwekee mabariki yetu ukatuzuia. Wewe ulishindwa. Wacha sisi tufikirie tushinde. Haujawahi kumwona mtu anakuchukia kwa sababu ya ulivyo tofauti. Haujawahi kukutana na mtu anakusema vibaya kwa sababu unaonekana una furaha kila siku. Every day you have your peace, every day you execute your duties, every day you do your things in the right way, lakini anataka kukuzuia. Au haujaona watu wanakutungia uzushi kwa chuki wakati ambapo kwa sababu tu umeamua kuwa mtu wa tofauti. Wakati ambapo umeamua kuwa mtu wa tofauti hapo kazini, hapo ndio utapata upinzani mkubwa sana. Anajipendekeza. Anataka wamuone ndio wampatie ucheo. Wewe umeamua kurudi shule, ati ameamua kurudi shule kusoma, anajipendekeza, anataka tukuje kutusimamia. Hii ni gharama ambayo lazima ulipe katika safari yako ya kuelekea kwenye kilele cha ndoto yako. Lazima utalipia gharama. Lazima.
Kwa sababu unajipackage, unajua kila kitu ambacho unakitaka kwenye maisha, kwenye level fulani ya maisha. So you have to package yourself. You have to learn here and there. You have to go back to class. You have to sasa we are wired differently. That's why you see Radio Fortune Africa is here. The Cantona Group PLC is here because I decided to want to be of a different, and not even that's all of a different. I want to come with a message to impact people, empower people, and to inspire people. And that is what I've lived all my career as a communication specialist. It has been my life to live in this area. As ninapozidi kukua polepole na kumtafuta Mungu, kwa sababu amenisaidia sana. Kuna wakati inabidi ukubali kutoeleweka leo ili ueleweke kesho. Mimi najua kuna watu watanielewa kesho. Wengi, wakuu wa nchi, viongozi, mawaziri, queens and kings, watu wenye umaarufu dunia hii, kwa neema ya Mwenyezi Mungu watanielewa kesho. Leo wanaweza kosa kunielewa, watanielewa kesho. Kuna watu wanaweza wasikuelewe leo ila wakakuelewa kesho. Na ninaomba watu wanielewe leo. Wasiponielewa leo wanielewe kesho. Mtu mmoja aliwahi kusema, kama unataka kupendwa na kila mtu basi usiwe kiongozi. Nenda akauze ice cream. Wewe enda uza karanga. Kama unataka unataka ukupendwa na kila mtu, wewe enda ukauze karanga. Enda kuuza njugu. Lakini ukiwa kiongozi lazima kuna watu watakuchukia. Kuna watu watakuita majina. Kuna watu watakusengenya. Kuna watu watakusimanga. Kuna watu watakufanyia vituko. Kuna watu, wewe ni kiongozi, kuna watu watakulenga tu. Kuna watu watakuambia chochote. But you remain to be a leader. A leader is a leader. Kwenye chochote unachotaka kuwa mbele na juu, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye kipaji, iwe ni kwenye siasa. Hata mimi najua hivi sasa hivi ninavyozungumza, kuna watu ambao hawanipendi. Kuna watu hawanipendi. But I have to stand my ground. Lazima ukubali kutoeleweka na baadhi ya watu. Sio kwa sababu wanakuchukia, bali ndio utaratibu wa maisha ulivyo. Na hiyo ndio bao la asubuhi.